Tulitangaza watu wa kuonyesha interest kwa ajili ya kuwapa land na yamejitokeza makampuni 56. Jambo la kufurahisha tu kwa sasa ni kwamba zaidi ya asilimia 80 ni makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo tumeongea nao, tumemaliza, na kesho watapelekwa tour ya kutembelea baadhi ya maeneo ya mashamba wakaone. Kuna makampuni madogo na makubwa ambayo yamejitokeza ambayo yatakuwa sehemu ya program ya BBT ambayo tunawapa ardhi na wanaweza kuchukua ardhi, lakini vile vile yapo makampuni kutoka nje. Kwa hiyo kwetu kama wizara na serikali kwa ujumla ni kwamba hii ni phase 1 hatua ambao hawa watakaobahatika kuingia kwenye phase 1. Na nimewaambia kwamba haya makampuni 56 yaliyoomba land ndio tutakayoyapa priority. Tutawapa priority kwa ajili ya kuwapeleka kwenye phase 1, phase 2 na phase 3. Na wapo watakaoanza nao vijana 812 na wapo watakaoanza nao phase 2 tutakapoenda na phase 3 tutakapoenda. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na watu wameonyesha interest ya kuja. Kumekuwa na maswali ya hapa na pale. Tumewaambia tu commitment ya serikali ni kwamba tunawapa land na subleasing title ya miaka 66 na wao wanamiliki ardhi. Kwa swala la wao kusafisha shamba lao, watasafisha la kwao. Sisi tutashughulika na mashamba ya vijana kuyasafisha na kuyawekea miundombinu ya umwagiliaji, na hivi sasa wataenda kutembelea kuona mashamba ambayo tayari tumeshaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. No, hii program ni ya nchi nzima. Kwa hiyo inakuwa scale out kutokana na upatikanaji wa ardhi, kwa sababu hatupori ardhi ya mtu. Tunachukua ardhi tu, kama sehemu inahitaji kulipa fidia tunalipa fidia, kama inahitaji ni ardhi ya serikali, halmashauri imeitenga, ikitupatia sisi tunapeleka development. Kwa hiyo ni program ya nchi nzima, haichagui eneo la nchi. Na kama nilivyoeleza kwamba programu hii ina phase tatu. Ina hii tunayoifanya, lakini ipo ya kuwasupport wakulima walioko shambani tayari, ambapo tunawachimbia visima. Ambao tayari unamkuta mkulima ana shamba lakini shida yake hana irrigation. Kwa sisi tutaenda kumchimbia kisima, tutamwekea tank, tutampa irrigation kit ya eka 2.5. Lakini wapo ambao ana shamba, ana irrigation, lakini anakosa mtaji wa bank kwa ajili, mtaji kwa ajili ya kununua labda equipment na vitu vya namna hiyo, hao tuna window nao ambayo tunaifanya. Wapo wengine wanaomba value addition, na wenyewe tunawasupport. Sasa hawa ni wale wanaotaka kwenda shambani. Hizi kampuni 56 ni zile ambazo zinazotaka kwenda shambani kulima. Ndio tumeshaanza hivi. Hawatakiwi kutegemea kwa sababu si ndio tuko hapa. Ndio tumeanza. Sasa hivi ndio technical team na hizo fomu umeona wanajazishwa hapo, wanazozijaza. Zinategemeana na ukubwa wa ardhi wanazoomba. Tunao ambao tayari tumesha sign nao MOU, mfano kampuni ya Longpin tumeshaipa ekari 10,000. Sasa kwenye mwaka ujao wa fedha tulimuomba Mheshimiwa Rais kama nakumbuka mwezi wa 3 kutupatia fedha kwa ajili ya kujenga barabara katika lile eneo, na nadhani kuanzia Julai August hiyo barabara itaanza kujengwa. Kwa hiyo inategemea na request yake na aina ya zao analohitaji kuzalisha. Kwa hiyo ni wangapi wataingia katika hii 56? Ngoja huu mchujo unaoendelea hapo ukamilike. Ukubwa wa ardhi unakuwa defined na ukubwa wa block farm. Mfano tunapokuwa na block farm ndogo ya ekari 1000 hatuwezi kumpa zaidi ya ekari 300. Tunapokuwa na block farm ya ekari 50,000 hatunampa mpaka 20,000 eka.
Jina naitwa Vumilia Nsikankuba, ni mratibu wa programu ya Building Better Tomorrow. Hii ni programu mahususi kwa ajili ya kuwawezesha vijana na wanawake kushiriki kwenye sekta ya kilimo. Kwa nini tumekuja na programu hii? Tanzania ina fursa nyingi sana za kuwekeza katika kilimo ambazo hazijatumika kwenye mnyororo wa thamani. Ninaposema fursa kwenye mnyororo wa thamani, namaanisha kuanzia kwenye kuzalisha mbegu, kuzalisha mazao, kutoa huduma kwenye mashamba, kukusanya mazao, kusafirisha, kuchakata, kuuza. Zote hizo fursa hatujazitumia ipasavyo. Fursa ni nyingi sana, na tumeona tuje na mradi huu kwa sababu vijana tunaambiwa na matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika hivi karibuni kwamba taifa letu ni changa, umri wetu wastani wake ni miaka 18.
Kwa hiyo tuna vijana wengi sana ambao hawana ajira wakati kuna fursa za kilimo, lakini pia tuna fursa za masoko ndani ya nchi yetu. Tukiangalia watu kila siku ongezeka watu tunaongezeka. Tukiangalia sensa iliyopita 2012 na sasa hivi tumeongezeka, lakini pia tuna masoko ya East Africa, tuna masoko ya SADC, tuna masoko ya Middle East na Ulaya. Na masoko yanazidi kuongezeka kwa sababu tunaambiwa kiwango cha watu kuongezeka ni kikubwa sana kiasi kwamba ikifika mwaka 2050 tutakuwa mara mbili ya hapa. Wote watu wanahitaji chakula. Chakula kinatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo kwenye programu yetu ya Building Better Tomorrow ya vijana BBT, tutahusisha wawekezaji kutoka ndani na kutoka nje. Ikumbukwe sasa hivi Tanzania tuna operate au tunaishi kwenye uchumi huru, kwenye soko huru la Afrika. Kwa hiyo lazima tuishi na tuweze kushindana na wadau au na wawekezaji mbalimbali kutoka nje na kutoka ndani. Kwa hiyo programu ya BBT inawakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje. Wawekezaji wa nje tunaweza tukajifunza vitu kutoka kwao na kuwa empower wawekezaji wetu wa ndani. Katika programu ya BBT tunapotekeleza tunaangalia kumwezesha mkulima kufanya kilimo biashara kwa kumwezesha kufikia masoko. Kwa ndio maana tunahakikisha kwamba kwenye kila block farm au shamba kubwa tunakuwa na mwekezaji ambaye atahusika na kununua mazao ya kijana. Kimsingi yeye ndio atakuwa soko. Kwa hiyo hatuna hofu na programu yetu ya BBT, japo kwamba tunaambiwa mfumo wa mashamba makubwa umefanyika enzi za mababu zetu, enzi za Nyerere na kufanikiwa, lakini kwa sasa hivi tumejipanga vizuri na tuna uhakika kwa sababu moja, tunafanya kibiashara zaidi tofauti na ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wamewekwa kwenye mfumo wa mashamba makubwa, lakini walikuwa hawafanyi kibiashara. Lakini pia tunazingatia matakwa ya soko na tuna uhakika wa soko. Idadi ya watu wakati ule wanafanya wakati wa Nyerere ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na sasa hivi, hata uelewa wa watu. Kwa hiyo tuna uhakika programu yetu kwa sasa itakuwa na mafanikio. Lakini pia tuna hakika itakuwa na mafanikio kwa sababu tutakuwa na makubaliano mahususi na mwekezaji pamoja na wakulima wadogo wanaokuwa wanalima pale, kwa maana ya vijana, lakini pia na watoa huduma na watoa huduma za kifedha. Kutakuwa na makubaliano mahususi au maalum kwa maana ya contract ambayo itamwezesha kijana aweze kufanya shughuli zake kibiashara na kwa kujicommit.